Bana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, is a brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Siku inakwenda kutamatika kama hivi kwa ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga anaibuka na ushindi wa mabao matatu kwenye dimba la Benjamin William Mkapa akimkandika Medeama FC ya kutoka kule nchini Ghana mabao 3-0. Kama wamesimama hivi wa Ghana wameweza kuchezea kichapo kutoka kwa mwananchi kwa Mkapa. Ile kauli hatimaye imethibitika kwamba kwa Mkapa hakuna mtu anaweza katoka, nobody survives at Mkapa. Hiyo ni comment ya BM3 Bernard Morrison ambaye amewahi kuwa mchezaji wa Yanga, amewahi kuwa mchezaji wa Simba. Kupitia comment ameweza kucomment hivyo mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama Sport Clubs ya kule nchini Ghana. BM3 anasema nobody survives at Mkapa. Yes, comment ni nyingi sana kutokana na kile ambacho Yanga wameweza kukifanya kwa Mkapa. Huyu anasema alhamdulillah, ila naomba niulize Konkoni anaondoka lini? Kwa wema tunauliza. Anasema the best club in Africa in the next few months. Anasema Star anasema kuona mtu kala tatu, anasema mbovu. Je, wale tuliwapiga tano waitwaje? Anasema zambi za Pacome nipewe mimi. Anasema okay, anasema ila refa wa leo kama vile Homeboy Mbalali moja hiyo. Anasema Yanga wakipata mtu kama Fabrice Ngoma watafika mbali sana. Anasema wana Yanga wenzangu, kwanza tujipongeze, pili Profesa Pacome asifananishwe na vitu vya ajabu, hasa yule anayevaa namba 17. Kama unakubaliana na mimi gonga like na replay na ujumbe, ukiwa na tumbo huna akili. Okay, sawa. Anasema matokeo ya leo yamemfurahisha sana Engineer Hersi, na wewe mwananchi kama umefurahi naomba likes hapa. Anasema Pacome mmoja sawa na kina Ngoma 567, Chama 3456. Okay, sawa, anafananisha hapa. Anasema hongereni sana, mmejua kufunga midomo watu. Anasema asante kwa kushiriki, ndio mwisho wenu hapo, na mkivuka mniite malaya, nimekaa pale. Yeah, sema the club above all. Anasema kesho wanayanga tusikilize uchambuzi wa magoli yetu. Komesha, weka like hapa. Anasema kikweli mimi ni Simba lialia, ile hii Yanga ni kiboko, inacheza vizuri, hata nafasi zao sio za kubahatisha kama zetu. Kuhusu Diarra ni best kwa Ayubu pia. Kila laheri, Mungu mtani. Anasema Yanga wafanye mpango waombe mechi na Man United kabisa, kwa hili pila ni hatari sana. Anasema siku kubwa GSM Day, tajiri kaona mihela yake, wananchi waingie bure tupate burudani, alafu tumwangushe, haiwezekani. Kudos to Yanga. Comment nyingine anasema mngekuwa na mshambuliaji kama Mayele hii mechi walikuwa wanakufa nyingi hawa, hongereni mtani. Anasema jana kulikuwa na pilau na nyanya tu kwa Mkapa, leo pilau na nyama za kutosha kwa Mkapa. Yanga ya moto sana. Anasema walisema hatujawahi kushinda, hapa ni wapi? Kama kweli wewe ni mwananchi pure, na kuomba ulike hapa tuwacheke K5 K3G. Max wenu anahitaji maombi. Anasema hii spirit ya energy leo iendelee next game. Okay, anasema sikia Pacome kalia sana mapumziko baada ya kuulizwa akajibu Al Ahly tunacheza nao lini? Okay, sawa. Anasema ni basi tu tupo Bongo, hizi sio level za Afrika kabisa. Bwana, hizo ni comment. Wewe pia unaweza ukashusha comment zako. Comment ni nyingi sana. Anasema chances kibao, goals zinafungwa 3, mechi ya kushinda 6. Anasema halafu hatuna kelele wala nini. Anasema timu yenye furaha, wengine wanaforce. Anasema hawaamini macho yao kina Misso Misondo. Anasema Yanga haijawahi kutuacha njia panda, safi sana wananchi. Anasema ukiona Mudathiri kafunga goli kwenye makundi ujue hiyo mpaka fainali. Anasema hongera wanajeshi wa Jangwani. Sawa, anasema kwenye thank you msisahau Hafiz Konkoni. Ni hilo tu, tuendelee kufurahia ushindi wetu. Anasema tumefunga na tutawapigia mwingi bila mabeki 8. Okay, sawa. Hiyo ni comment. Anasema kikomo cha point ndo hicho, safari imeisha. Zambi za Diarra ape Ayubu. Okay bwana, wewe pia unaweza kushusha comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu.